Wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema haya, akawavuvia, akawaambia, pokeeni zawadi. Haleluya. Wowote mtakaoondolea dhambi wataondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa naomba nisikilize. Kumbuka nazungumza kwa habari ya zawadi. Na leo nataka upokee zawadi. Haleluya, watu wa Mungu. Wakati Yesu amekufa, wanafunzi wakakamatwa na hofu kubwa sana. Kwa nini? Mwalimu wao hayupo. Wakawa wamekaa eneo moja. Maandiko yanasema kwa hofu ya Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanamuinda Yesu na wamefanikiwa katika ile tukio la kutimiza kusudi la Mungu. Sasa kama Yesu kiongozi amewindwa, maana yake wanaofuatwa kuwindwa ni wale ambao walikuwa na Yesu. Wakakaa eneo moja kwa hofu ya Wayahudi. Kutoka nje hawawezi, kwenda kuhubiri hawawezi, kutangaza habari njema kwa watu hawawezi. Maandiko yanasema milango ikiwa imefungwa, Yesu akatokea katikati yao. Haleluya. Akaonyesha nini? Mikono yake na ubavu wake. Wakafurahi. Lakini ile furaha ni furaha ya kumuona Yesu. Hofu bado wanayo ya Wayahudi. Haleluya. Baadaye Yesu akawaangalia, akaona hawa wanafurahi kwa sababu wameniona, lakini ndani yao bado kuna hofu. Tayari ile nguvu iliyokuwa ndani yao haipo. Nini nifanye kwao? Cha kufanya ni kimoja, akawavuvia, akawapulizia. Haleluya. Akawavuvia nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakawa na ujasiri, hofu ikaondoka. Ni kama vile Mungu alipomuumba mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema akampulizia puani pumzi ya uhai.